Tuagane na kabumbu, tutupie jicho riadha ambapo takriban wanariadha 200 walishiriki kwenye mafunzo yaliyoandaliwa na shirikisho la riadha humu nchini AK mjini Ngong, kaunti ya Kajiado. AK itaandaa msururu wa mafunzo hayo katika kaunti tofauti kwa nia ya kuhamasisha wanariadha kuhusu umuhimu wa afya ya ubongo.
Kwa lengo la kuhamasisha wanariadha kuhusu umuhimu wa afya ya ubongo, shirikisho la riadha humu nchini AK limeanzisha mafunzo yatakayoandaliwa kwenye kaunti tofauti humu nchini.
Social life, there's a missing link with the athletes, because the missing link is this: an athlete comes from nowhere, of course has been training, wins a championship, gets a lot of money, but there's no education in between on how to handle themselves.
We are ready to assist each other and also to assist us.
Mafunzo hayo yaliyong'oa nanga leo yatawapa nafasi wanariadha kuzungumza kuhusu masaibu wanayopitia ili kutafuta suluhu pamoja na makocha wa riadha.
Kuna wengine ambayo ni juniors ambayo wanakuja wanakuambia fulani amenieleza hivi ama fulani katika ndoa yangu niko hivi. So sometimes we try our best to advise them what next to do. Sometimes mtu anaweza kafika anasema nimelemewa na maisha.
Wasikufe moyo, mtu atrain na zidi kuomba Mungu na nyota yake itatimia.
I advise our athletes that sometimes when they get money, they should think the family is the one very important than that money and than the
Waweze kufanya kila wakati, ikuwe ni kitu, isikuwe ni, ikuwe ni process, isikuwe ni is an event of one day halafu inasahaulika.
Yangu ni tuwe very grounded wenye tuko upcoming, tujue Mungu atatujalia siku moja tuwe wakimbiaji wakubwa na tupate hela na maisha mazuri.
Frederick Muki, Darubini Michezo.